Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Chimama na Chibaba, yani Wema Sepetu na Whozu, moja ya kapu pendwa kabisa nchini Tanzania. Lakini moja ya ujumbe ambao ameuandika Whozu baada ya kuposti picha zao hizi safi kabisa, wakiwa wametokelezea kinoma noma, yani wakiwa wamependeza kinoma noma, moja ya picha ambazo zinasifiwa sana kwa toka waanze kupiga picha hizi, ndo picha ambazo wamependeza kinoma noma. Lakini Whozu yeye aliposti moja ya picha hizi mbili ambazo wanazitazama hapo, akasema kwamba Ramadhani Mbaraka ndugu zangu Waislamu, akaweka emoji ya ua rose, akamtagi Wema Sepetu, akaweka emoji ya makopakopa. Lakini ukitembelea kwenye ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story akaposti tena picha hiyo hiyo akasema kwamba na katoto ketu inshallah kawe ka baby boy. Sasa mjadala mkubwa ndo umekuja kuanzia hapa na katoto ketu inshallah kawe ka baby boy. Moja ya mjadala ambao watu wamekuja wakaendelea kuzungumza na kusema kwamba unataka kusema Wema Sepetu ni mjamzito na wanategemea kupata mtoto wa kiume. Hebu andika komenti yako hapo chini, wewe unazungumziaje ujumbe huu wa Whozu kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story na picha ambazo ameposti hapo ambazo unaendelea kuzitazama hapo, picha ambazo zimesifiwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini huyu hapa yeye alikuwa ni Wema Sepetu akasema mi amo, lakini akaweka emoji za makopakopa. Lakini anti wa Ezekiel aliweka emoji za makopakopa. Fred Vunjabei akasema umeanza akaguna tu umeanza akaguna akapita zake akaenda zake. Lakini Whozu alikuja akamjibu rafiki yake kipenzi kabisa huyu Fredi mwana wa Vunjabei akasema kwamba ngoja nitakujibu nikishafuturu. Akimaliza kufuturu tu atamjibu. Lakini huyu hapa akasema kwamba akamatwe huyu sio wa kumwacha. Lakini huyu hapa akasema kwamba upite kule jamani. Lakini huyu akasema wow, nimependa jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba ushamjibu kimoyomoyo umefungua. Do eti umeshamjibu kimoyomoyo umeshafungua. Lakini huyu akasema kwamba Chibaba na Chimama tunategemea mtoto suni. Lakini huyu Juma Lokole akasema kwamba mnafunga kweli nyie? Nyie mnafunga eh? Au ni ngonjela tu za mitandaoni? Mnafunga jamani? Lakini huyu hapa akasema kwamba Dawema kama kibendi hicho jamani. Do, kwenye picha tu watu wameshagundua kuwa ana kibendi. Lakini huyu hapa akasema kwamba mmechunda nyie. Lakini huyu hapa akasema kwamba the best and the history beautiful. Lakini huyu akasema kwamba mashallah mashallah Asumani and Ashura. Eti mashallah mashallah Asumani and Ashura. Lakini Wema wa Sepenga akasema kwamba Ashura kwani alishapitishwa jamani eh? Eti Ashura kwani alishapitishwa. Lakini huyu hapa akasema kwamba msije mkaendelea kutulilia mitandaoni baada ya kibendi kuchomoka, tunasubiri mtoto. Lakini huyu akasema kwamba heleni zako mbona pambe, lakini mmependeza mashallah, picha kali sana hii jamani. Nawapenda jamani, Wema Sepetu mzalie Whozu. Lakini huyu akasema kwamba mbona Wema Sepetu anaonekana na kibendi kabisa kwenye picha hizo, ukichunguza kwa ukaribu utaona kama ana kibendi. Lakini huyu hapa kibendi hicho. Lakini huyu hapa akasema kwamba mkongo umetiki jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba kuna wanaume wetu na mwanaume wa Wema Sepetu. Lakini huyu akasema kwamba Whozu ni mwanaume jamani. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.